Mnyama Simba Lunyas. Mimi niko na Pacha na tumezishuhudia dakika hizi ndani ya viunga hivi vya michezo na burudani. Pacha, pasina shaka umeiona CRDB Federation Cup. Ulisema
Kabisa kabisa. Leo mashabiki wa Simba tulikuwa tuna furaha mbili. Goli likiingia huku tunafurahi, goli likiingia huku tunafurahi. Yaani tulikuwa tuna furaha kote kote. Tulikuwa tuna enjoy soka. Lakini furaha kubwa kabisa kuona mtani wetu anafungwa. Hakuna furaha ambayo kama kuona Yanga anafungwa. Mashabiki wote wa Simba tumefurahi.
Eh? Mashabiki wa Simba mmefurahi?
Kabisa. Wote tumefurahi. Unapomwona Yanga hata acheze na jiwe, Yanga hata acheze na mgomba, bado sisi tunaenda na mgomba. Kabisa kabisa. Na ndio maana kwamba huko tuna enjoy soka.
Sio kama mlikuwa mnafurahi baada ya kuiona Azam FC kuja, maana pengine kulikuwa kuna zile penyeza penyeza ambazo mlikuwa mkiwaogopa Yanga Africa.
Azam hii show kaingilia kati tu, hii show haiwezi. Hii show yetu. Yaani Azam tulikuwa tunamtaka Yanga. Yanga tulikuwa tunamtamani kinoma. Yaani Azam kajika kaleta shobo tu kabisa yani. Yaani nakwambiaje huyu Azam da. Sema haina noma, maza naomba mtoto akililia wembe mpe, tutaruka naye. Kwanza Azam bado hatujamalizana naye, tuletea dharau kipindi fulani hapa. Azam tunaenda tunagomvi naye bado tutakataa tutammaliza. Mazari kaja geto, tunampasua.
Manzari kaja?
Tunampasua. Tunaruka naye.
Mfupa ameushinda Young Africans ambao nyinyi mlishindwa kuwafunga kwa misimu kadhaa hapo mbele. Pengine mnaweza kwenda kumweza yule ambaye aliyemweza Young Africans kumfunga ndani ya dakika 120 na wala si kwenye mikwaju ya mapenalti.
Ndugu yangu acha pesa, hebu ambie mashabiki wote kwa Simba hii sasa hivi si ndio tunaogopwa. Sio si tuogope watu, wao ndio wanaanza sasa. Tucheze na nani? Simba inakuwaje? Ile utamkaba vipi Libasse Gueye? Utamkaba vipi Mpanzu? Utamkaba vipi Neo Maema? Yaani Simba hii si tukae tumfikirie mtu? Utakuwa unatuvunjia heshima bwana. Simba imewaka, nakwambiaje ndugu yangu, Simba hii ukipeleka kwenye kombe la dunia. Ukipeleka kwenye kombe la dunia. Kuna timu kibao kombe la dunia hazina ubora kama Simba. Ndio maana nakwambia kwa Simba hii, Simba ilivyorudi, hakuna mtu yote ambaye anaweza sisi akatubabaisha.
Hakuna?
Tunapiga yote, yote atakayekuja tunaruka naye. Kabisa.
Leo hii.
Of course. Of course kwenye kweli mtu tuzungumzeni kweli. Unaweza kuona yule Libasse Gueye ni wachezaji bora kabisa. Ndio maana nakwambia huyu Libasse Gueye hebu avue chikinyago. Inawezekana ikawa Lamine Yamal. Ni mchezaji bora kabisa.
Libasse Gueye
anapiga mguu wa kushoto, anapiga mguu wa kulia, ana kevu, ni mchezaji ambaye ana kila kitu. Na ndio maana hebu tumie fursa hii kuambia mashabiki wote. Tunaanza na unaambiwa finali tunaanza na nani? Tunaanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Kabisa.
Bwana, mimi nataka tuulizane kitu kimoja hapa. Young Africans leo wamefeli wapi hasa kuchukua alama mbele ya Azam Football Club?
Yanga leo, hebu kwanza unapoizungumzia Yanga, hebu kwanza mtaje huyu Azam. Of course Azam amecheza vizuri. Unaweza kuona mashabiki wengi, hebu wamtaje jina Florent Ibenge. Ni kocha ambaye amesoma vizuri timu pinzani ya Yanga, kaangalia hatari ya Yanga. Yanga leo alichozidiwa, Yanga unaweza kuona wana ubora Pacome na Max Nzengeli na Allan Okello. Hawa ni wachezaji bora ambao usipowakaba vizuri, ukiwachia wapigane pasi kiwepesi kwenye wakilishambulia goli lako, of course wanakuadhibu. Ni wachezaji bora ambao usiwachie wacheze karibu karibu. Unaweza kuona timu, ukiniuliza mimi nitakwambia hatari ya Yanga inaanzia kwa Max Nzengeli. Ni mchezaji ambaye anapita nyuma ya mabeki, anaenda kuharibu shape ya timu pinzani. Anabakia timu yako inabakia, mabeki wako anabakia huru, anabakia nani huyu Allan Okello. Allan Okello anabakia na mabeki wawili au watatu. Of course anaweza. Na Pacome naye ni mchezaji ambaye anaweza akadribble, akapiga, mchezaji ambaye mwenye composure hali ya juu. Hebu tumie fursa hii kuambia management ya Azam wameweza kuwaziba mdomo Yanga. Wamecheza vizuri kabisa.
Ni kweli tuamini ya kwamba Allan Okello Starboy ni mchezaji wa kawaida sana anapokutana na timu kubwa. Leo ameshindwa kuonesha makali na kutupia kwenye nyavu mbele ya golikipa anayechipukia wa Azam Football Club Zuberi Foba.
Ukisema Allan Okello mchezaji wa kawaida, wewe utakuwa hujui mpira. Allan Okello ni mchezaji bora. Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu. Unapomzungumza Allan Okello, hebu leo ndo tumfananishe na Feisal Salum Feitoto. Faisal kacheza vizuri, sasa huyu ndo kuna mizani sawa. Ni mchezaji ambaye unaweza kuona Allan Okello ni ubora tu wa Ibenge. Mbinu za Ibenge zimeweza kumzuia nani? Allan Okello. Lakini Allan Okello ni mchezaji mzuri. Unaweza kuona hata magoli aliyopata Yanga, Allan Okello ndo katengeneza, umeona kapiga zile V, kapiga Dube, kapiga Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa maana nakwambia huyu ni mchezaji bora. Anayesema kwamba Allan Okello ni mchezaji wa ovyo au mchezaji wa kawaida, huyu hajui boli. Unatumia kigezo gani kumbeza huyu Allan Okello?
Ndio maana nakwambia ushindi wa leo ukiniuliza mimi nitaupeleka kwa Ibenge. Kaisoma vizuri Yanga, kamdhibiti vizuri Pacome, kadhibiti vizuri Allan Okello.
Kadi nyekundu ya Yaro Diaby, pengine tulitarajia Young Africans huenda wangeongeza kupush na kupata matokeo, lakini haikuwa hivyo kama vile ambavyo tumetarajia.
Unaweza kuona ile kadi nyekundu. Kwanza nitumie fursa hii kwamba ile kadi ni halali. Unapokuwa na umebakia wewe ni center half wa mwisho. So far unapocheza alafu ni foul unapewa kadi, na hizi sheria hata FIFA, CAF zote zipo. Kwa hiyo anasema ile kadi nyekundu wamenyongwa, huyu hajui boli. So far unaponiuliza mimi, unaposema kwamba hebu kwanza tumsifieni huyu Ibenge. Ibenge aliheshimu Yanga, hajataka kupishana na Yanga. Unaweza kuona alitahidi kutumia katikati, akamwona Faisal Salum, akamwona Himid Mao, wamekuwa wagumu. Na of course Yanga walizidiwa kati. Faisal aliwauliza maswali magumu Pacome na yule Mudathiri wakakosa kujibu. Lakini ile Himid Mao ni mchezaji ambaye kacheza vizuri, alikuwa mgumu katikati mpaka Yanga wakaamua kutumia wings pembeni ili iweze kulishambulia. Ndio maana nakwambia ushindi wa leo mimi nitaupeleka kwa Ibenge. Kacheza vizuri, kawaheshimu Yanga, katumia nafasi sahihi, amefanya yani yale magoli yanapatikana kwenye uwanja wa mazoezi. Huyu Ibenge ndio maana akaonyesha ni kocha namna gani. Katika mechi bora ambayo Ibenge ameonyesha ni pamoja na mechi hii.
Nataka nimalize na hili, Ibenge ama Steven Barker, nani mwenye mbinu kali kwenye timu pinzani?
Sasa hapo hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Unapomzungumzia Steven Barker, of course ikafanya vizuri kabisa kabisa. Mashabiki wengi wa Simba tulikuwa tunawasifia wachezaji, lakini tulikuwa tuna muunganiko.
Ndio.
Lakini ukiniuliza mimi nitakwambia Barker ni kocha bora.
Steven Barker.
Of course. Kwa nini?
Ni bora kuliko
Kwa nini? Kwa nini Steven Barker ameunganisha timu wakati timu ambayo tayari iko haina nini muunganiko? Of course Simba sasa hivi unapata timu hatari. Of course ni Simba na alisababisha nani? Ni huyu Steven Barker. Hebu tumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu, huyu kocha ni bora, ameheshimisha Simba.
Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, je, mnyama bado yuko mbioni kwenye machinjio ama tuendelee kuamini kwamba Young Africans anakwenda kutangazwa kuwa bingwa msimu huu?
Sasa hapa kwenye ubingwa, ili Simba awe bingwa, maana yake tunategemea Yanga afungwe na Azam. Brother, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Hebu angalia statistic, najua watu wengi watanijia juu. Yanga huwa ana tabia ya kufungwa mara mbili. Of course, Yanga afungwe mara mbili. Azam wameshinda leo kwenye CRDB. Na hao Yanga wataenda kushinda kwenye nini? Kwenye NBC. Ndio maana nasema mimi Yanga, Azam wakitaka wanifurahishe, sio mechi ya leo. Azam mimi wanifurahishe waweze kumfunga Yanga kwenye NBC Premier League. Mimi ndo nitaona Azam wamenifurahisha. Of course wamemdhibiti Yanga na sisi tutakuwa mabingwa, lakini kwa kushinda leo. Kwanza Yanga, Azam mimi naambia leo kama wana shobo. Mimi sikumtaka Azam, mimi nilimtaka Yanga. Mimi ya Azam wanifurahishe wakamfunge Yanga kwenye NBC Premier League. Itakuwa ni favor kwa Simba. Lakini kwa mechi ya leo mimi sifurahi. Ukiniuliza mimi nitakwambia Azam wana shobo, sijamhitaji yeye, mimi nilikuwa namtaka Yanga nimpasue.
Shukrani sana.
Asante.